Hiyo anasema ninaliangalia neno ili nilitimize. Kwenye ombi lolote unaloomba, hakikisha umeambatanisha na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Naenda unamwomba Mungu mtoto, naambia Mungu naomba unipe mtoto. Neno lako limesema pata kuwepo na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Sasa inakuwaje mimi ni tasa? Asa inakuwaje mimi naharibu mimba? Mungu liangalie neno lako linasemaje. Mungu kwenye yale maombi anaangalia neno, anakutana na neno ambalo liko sawasawa na hitaji lako. Na amesema ameinua ahadi yake kuliko jina lake mwenyewe. Anasema hata lialifu agano lake wala kubadili neno, kubadili, sema kubadili, kubadili neno linalotoka kwenye kinywa chake. Hawezi kulibadili. Kwa kuwa hawezi kulibadili, no way out. Anakupa nini? Sasa wewe sema wananisemanga, wanasema najaza vyoo, wanasema sifai. Mungu angalii wanasema. Mungu anaangalia neno lake. Mwambie jirani yako anaangalia neno. Sasa wale ambao hawana Biblia, mtaomba nini? Ya kwanza wasio na Biblia mtaomba nini? Leo nawanyanyasa mpaka akija prophet nimeshawanyanyasa vya kutosha. Haya, ambao hawana Biblia niambieni. Mungu ataangalia nini? Haya, mnasema ambao hawana Biblia ni mnawacheka. Sasa wale wenye Biblia, alafu neno liko kwenye Biblia, unapoenda kuomba Biblia iko chumbani. Utaomba nini? Utaomba nini? Utaomba nini? Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, kitabu hiki, muonyeshe, mwambie kitabu hiki cha Torati kisitoke katika kinywa chako, bali yatafakari yaliyoandikwa huku mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapostawi. Kuna mtu nampa maiki sasa hivi aongei, sasa hivi anakuja kunisaidia. Haleluya. Kitabu cha Torati, sema cha Torati, kisitoke, kisitoke, ndipo utafanikiwa, ndipo utastawi. Haleluya. Majibu ya maswali yako yote yapo kwenye kitabu cha Torati. Bwana asifiwe. Ninaumwa, unasikia unaumwa, unahitaji uponyaji. Neno lako Bwana linasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako tulipona. Unasema imeandikwa, hutatupiga na magonjwa ya Misri, wewe ni Mungu utuponyaye. Unamwambia Mungu, Bwana asifiwe sana. Umesema utakibarikia chakula chetu na kuyaponya maji yetu na kuondoa magonjwa kati yetu. Kwa nini kwangu hayaondoki? Kwa nini magonjwa hayaondoki? Umesema unaondoa magonjwa kati yetu, mbona kwangu yapo? Mungu anaangalia neno lake alitimize, hata lialifu agano lake, wala hatabadili maneno. Bwana asifiwe. Sasa wewe nenda, Mungu angalia wasichana wenzangu wote wameolewa, wote wote wameolewa. Mungu hataangalia hilo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema angalieni katika kitabu cha Bwana mkasome, hakuna atakayemkosa mwenzake. Mwambie Mungu, namkosaje mwenzangu? Mwambie Mungu, je, umelialifu neno lako? Kwani umelibadili hili neno lililotoka kwenye kinywa chako? Sasa wewe nenda na staili nyingine. Nimekufundisha siri, ni siri, hawajui wengi, ndio maana tuko nusu. Bwana asifiwe sana. Hii ni siri, sema siri. Hii ni siri, sema siri. Ehe, wewe nenda hoja yoyote. Anasema leteni hoja. Unajua hoja? Hoja ni yale maneno ambayo yameambatanishwa na vifungu vya sheria. Bwana asifiwe sana. Anaposema leteni hoja zenye nguvu, anataka maneno yenye ushahidi wa kisheria. Umenielewa eh? Maneno yenye nini? Yenye ushahidi wa kisheria. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia ule ushahidi wa kisheria ya kiroho, anaona we unastahili. Mpigie Bwana makofi. Sema kuanzia leo sitaomba nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Neno la Mungu huwa linatumwa Ili liniokoe na linitoe kwenye maangamizi. Sema linitoe kwenye maangamizi. Limetumwa liniokoe, limetumwa linitoe, na litanitoa katika jina la Yesu. Neno la Mungu likutoe kwenye maangamizi unayopitia. Neno la Mungu ni nyundo ivunjayo vipande vipande. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia zetu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linaweza kutenganisha magonjwa na uzima. Neno la Mungu linaweza kutenganisha dhiki na faraja. Umenielewa? Ngoja nijipigie makofi. Mpigi. Mnanizuia kuhubiri. Kuna muda nataka kuhubiri lakini naona mmenizuia. Bwana asifiwe sana. Lakini nitajitia nguvu katika Bwana, nitajitia nguvu katika Bwana Mungu wangu. Sema neno. Sitaomba nje ya neno. Nitasimama kwenye misingi ya neno. Nikwambie kwenye zile silaha za kwenye Waefeso 6, zile silaha za vita ya kiroho, mojawapo ni nini? Neno. Upanga wa roho ambao ni neno. Upanga wa roho ambao ni neno. Nyingine ni imani. Nimekufundisha imani, si ndio? Imani ni ngao, sema ngao inayoweza kuzima ile mishale ya yule mwovu. Ni ngao, ni kizuizi kilichosimama mbele, kinazima mishale. Kuna watu wanapata sonona hawana ngao. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na ngao ya imani hakuna depression. Hautapata depression, una ngao ya imani. Haleluya. Wakati mawazo yanakwambia uwezi, imani inakwambia unaweza. Wakati mawazo yanakwambia unakufa, imani inakwambia unaishi. Yaani inaongea kinyume. Wengine wanapata depression hawana ngao. Kuanzia leo anasema tunachukua ngao ya imani. Sema ninachukua ngao ya imani. Ninazima mishale yote ya yule mwovu. Haleluya. Zima hiyo mishale kwa ngao ya imani. Chagua kumwamini Mungu wa kuaminika. Nimesema chagua kumwamini Mungu wa kuaminika. Sema wa kuaminika. Mungu wetu ni Mungu wa kuaminika. Tunamchagua Mungu wa kuaminika. Anafaa kuaminika. Sema anafaa kuaminika kwenye majira yote. Anafaa kuaminika kwenye nyakati zote. Yanapobadilika majira bado anafaa kuaminika. Wanapobadilika watu inafaa kubadilika, yani kumwamini. Haleluya. Yanapobadilika mazingira yeye anafaa kuaminika. Yani tunachagua kumwamini Mungu katika mazingira yote. Tunachagua kumwamini Mungu katika namna zote. Tunachagua kumwamini Mungu katika majira yote. Tumeelewana? Pigie Bwana makofi. Haleluya. Sema neno la Mungu. Ehe, tuendelee. Haya, nimesema siri ya kwanza nini? Maombi yaliyoambatana na nini? Siri ya pili ya maombi yanayojibiwa, imani. Siri ya tatu, hapo mmenitia moyo, naendelea ya nne. Bwana asifiwe sana. Sasa ya nne hapa ndio kuna kazi. Sema sadaka. Sadaka. Bwana asifiwe sana. Sema sadaka. Nimesimama kama mfanyakazi wa mamlaka ya mapato mbinguni. Kuna mamlaka ya mapato duniani. Kuna mamlaka ya mapato Tanzania. Nakwambia hivi, kuna mamlaka ya mapato mbinguni. Sema mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka ya mapato wapi? Siri ya maombi yanayojibiwa ni maombi yaliyoambatanishwa na sadaka. Sema sadaka. Sasa watu wengine hawapendi. Kajibu mmoja, aliyejibu mpigie Bwana makofi kwa ajili aliyejibu. Maombi yanayoambatanishwa na nini jamani? Maombi yanayoambatanisha na nini jamani? Hey, sasa kabla sijakufundisha ngoja nikwambie kitu. Nimejifunza kupitia neno la Mungu. Kile ambacho unamuomba Mungu akupe ndicho kile ambacho Mungu anasema nipe. Nimejifunza. Sawa? Ibrahim alikuwa anaomba Mungu mtoto. Mungu akamwambia nipe. Atataka kile unachokihitaji atakitaka. Bwana asifiwe sana. Yule mjane wa Sarepta alikuwa anahitaji chakula. Ehe. Alafu mtumishi wa Mungu anasema nipikie mimi kwanza. Yeye yupo kwenye uhitaji lakini anasema nipikie mimi. Kuna mtu ananielewa mnaosoma Biblia? Simlipita pale kwenye mjane wa Sarepta.
Alikuwa amebakiwa tu na konzi moja na mafuta kidogo, lakini alipotokea mtumishi wa Mungu, yule mama akasema, mbona siwezi kukupikia, nimebakiwa na kidogo tu, tena hiki kilichobaki nile nife. Mtumishi wa Mungu akasema, nipikie mimi kwanza. Maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo yanaambatanishwa na nini? Sadaka. Sema sadaka. Sadaka. Ukisoma kwenye Zaburi 20 sura ya 3 na ya 4, anasema kwamba azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako zote. Alafu baada ya hapo mstari wa 4 ndio anasema akujalie kwa kadiri ya kwanza zinaanza kukumbukwa sadaka, pili anatakabali dhabihu, alafu tatu ndio anaanza kukumbuka kukujibu maombi. Umenielewa mtu wa Mungu? Tufungue tusome. 20:3. Tuanze na mstari wa kwanza ili ubarikiwe zaidi. Anasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako zote. Alafu mstari wa 4 ndio anasema sasa, na akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Kabla Mungu hajakujalia kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako, kwanza anaanza kuzikumbuka sadaka na kuzitakabali dhabihu, alafu ndio anakuja akumbuke. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambaye unasema mimi ndio kwanza sina, niko kwenye maombi ya kiuchumi, natoaje sadaka? Mungu akitaka kuangalia sadaka azikumbuke na dhabihu azitakabali, anakuta kwenye akaunti yako hakuna kitu. Tumesoma neno, anaanza kukumbuka sadaka na kutakabali dhabihu, ndio anakujalia na kukupa sawa sawa na haja zako. Sasa akirudi kule nyuma akisema niangalie, anakuta hakuna sadaka wala hakuna dhabihu. Maombi yanayojibiwa ni maombi yanayoambatanishwa na sadaka, ni maombi ambayo yanaambatanishwa na utoaji. Neno la Mungu linasema ingawa mtu anakwenda akilia achukuapo mbegu za kupanda, anarudi na kelele za furaha. Si ndio neno linasema hivyo? Hebu pasome Zaburi 126 mstari wa 6. Anasema ingawa mtu anakwenda akilia achukuapo mbegu za kupanda, atarudi na kelele za furaha achukuapo miganda yake. Manifestation of harvest, miganda ni udhihirisho wa mavuno unapoleta mabua, si ndio? Unadhihirisha kwamba hapa nilivuna, si ndivyo? Sasa shida iliyopo, tulipiga kula tukasema mlijibiwa yote? Hakuna. Wangapi walijibiwa nusu? Hakuna. Wangapi walijibiwa moja? Hui. Sasa nikupe sababu kwa nini yale maombi uliomba hayakujibiwa. Ni kwa sababu ulikwenda ukilia mikono mitupu. Unaenda kwa mchungaji ukilia mikono mitupu, haujabeba mbegu za kupanda. Umepapata? Soma 126. Linasema anakwenda zake akilia, amechukua mbegu za kupanda. Hakika, sema hakika, sema bila shaka, atarudi kwa kelele za furaha. Sema furaha. Achukuapo nini? Mmenielewa watu wa Mungu? Anakwenda akilia, lakini amechukua mbegu za kupanda. Sasa wewe unakuja kwa mchungaji, mchungaji sina kitu. Una mbegu za kupanda. Mimi sitakuomba mbegu ya kupanda, nitakuwekea mkono Bwana na akutendee. Lakini sheria ya neno linasema anakwenda akilia, amechukua mbegu za kupanda. Sema za kupanda. Bwana asifiwe sana. Anakwenda akilia, amechukua mbegu za nini? Anakwenda akilia, amechukua nini? Kwa nini mnakuja mkilia mikono mitupu? Muulize jirani yako, hivi unapoenda kwenye maombi unachukuaga mbegu ya kupanda? Muulize, tumgeukie jamani. Yaani mimi natoa mic sasa hivi kwa watu wawili watatu wanahubiri wananisaidia. Nataka umuulize jirani, ukienda kwenye maombi Anzia hapo hapo, unachukuaga mbegu za kupanda? Amekujibuje? Amekujibuje? Hachukui. Ah, basi upo nje ya sheria. Nimekuja kuambia siri ya maombi yanayojibiwa. Maombi yanayojibiwa ni maombi yaliyoambatanishwa na sadaka. Hata Hana ili apate mtoto alienda Shilo akatoa sadaka na mume wake akamtolea sadaka. Ndio maana maombi yakajibiwa. Maombi yanayojibiwa ni maombi yanaambatanishwa na nini? Na sadaka. Mwambie jirani yako, kuanzia leo tutaenda tukilia. Tuchukuapo mbegu za kupanda, lazima turudi na kelele za furaha. Lazima turudi na kelele za furaha. Kila ambacho kinakusumbua hebu kitolee sadaka. Mwanangu alikuwa ananisumbua, huyu hapa alikuwa ananipa shida. Haleluya. Alikuwa ananipa shida, afanyi vizuri shuleni akiwa form 2. Huku chini kote hakunisumbua, akaenda vizuri, akawa afanyi vizuri. Mimi nikasema nitaenda nikilia, nimebeba mbegu yangu ya kupanda, nikimwombea mtoto wangu ili nirudi na kelele za furaha. Nikaenda nikilia mbele za Bwana, nikamwambia Bwana, Bwana ni urithi kutoka kwako, uzao wa tumbo langu ni thawabu. Sasa thawabu yangu inapata si, naomba Mungu ubadilishe. Nimekuja nikilia, nina mbegu ya kupanda. Niulize, iliota haijaota? Nimeota haijaota? Imeota haijaota? Mungu si dhalimu aseme uongo. Mungu si mwanadamu ajute. Mbegu yangu ikaota, sema ikaota. Ikaota, sema ikaota. Mbegu yangu ikaota. Mungu akubariki sana. Mbegu ikaota, sema ikaota. Sema ikaota. Kwa sababu nimeenda nikilia, nimebeba mbegu ya kufanyaje? Ya kupanda. Sema ya kupanda. Kuanzia leo, sema kuanzia leo. Kuanzia leo tutabeba mbegu za kupanda. Tunapoenda tunalia, tumebeba mbegu za kupanda. Mwambie jirani tunabeba mbegu za kupanda katika jina la Yesu. Hiyo ni siri ya nne ya maombi yanayofanyaje? Yanayojibiwa.